Out by the Commission for University Education that was, of course, ordered by Education Cabinet Secretary, carried out in both private and public universities. Let's move on now. And a member of the Kwale County Assembly has been accused of duping and transporting voters to his ward in a bid to gain mileage in the August 8th polls. The residents claim they were lied to about a campaign rally that would fetch them quick money, only for it to turn into a scheme to have them register as voters in a particular ward. The MCA has, however, denied having any ill motive. Akisa Wandera looks at that story for you.
Kwa kusema kweli, tulibebwa na gari tukaletwa na kubebwa na gari kuregeshwa tena huko. Kumbe baadaye ni kuja kutuangamiza kabisa, sio mtu wa kuendeleza wananchi wao watapata manufaa.
Asubuhi na mapema ukifika pale tukaambiwa kwamba twendeni kule kuna kitu tutapewa. Sasa mimi nikaja tu na lengo langu ya kwamba kuna kitu ambacho tutapewa.
This seems to be the general feeling with this particular group of people from Lunga Lunga constituency. A promise of making quick campaign money saw them bundled into this bus, partially hidden in the bush, only for them to realize that they were actually duped into transferring their votes to Sega Ward by a local politician.
Tulifatwa na gari, tukaambiwa kila mtu abebe kitambulisho yake, na kwa kusema ule kweli kufikia huku, kwa sababu tulibebwa kama kutekwa nyara. Basi kufika huku tukaambiwa tubadilishe kura, tupigie Bwana Yusufu. Na kwa kusema ule kweli, wananchi wengi walijaribu kubadilisha kwa sababu walidanganywa na 150, 100, 300.
Kwa kweli mimi tumeona gari tu kule inaingia, tukasikia tu mnaitwa wamama, mnaitwa wamama kwenye gari. Kufika kule tukaingizwa kwenye gari, tunaambiwa nende, twendeni Lunga Lunga, nikampatia pesa mkabadilishe vitambulisho, mkabadilishe kadi. Kwa kweli mimi nimebadilisha kwa sababu ilikuwa sijui ile maneno ambayo iko pale.
According to the residents, a local politician gave them cash amounting to between 100 to 300 shillings each. They were gullible, they admit, but are quick to blame poverty and the current drought on their situation.
Ndio tukio tulifanywa kana kwamba sisi ilikuwa hatuelewi kwa jumla, walikuwa hatuelewi. Wakina mama walikuwa kwa wenye watoto na wazee kama mlivyowaona hapa, lakini pia tukabadilisha kwa sababu ile hali yetu tuliona kwamba penipo tutasaidika, kumbe ilikuwa mheshimiwa hana msingi wa kutusaidia.
Ikawa ni kana kwamba nimetekeka akili, maana sasa nikikataa itabidi mimi niende tena na mguu na kasema ni mbali. Kwa hivyo nikakubali kwa sababu nimeambiwa nitapelekwa na pesa nitapewa. Kiasi ile pesa ambayo natazamia labda pengine nitapewa pesa ambayo itanisaidia hata kurudi kule, pia ikifika ikanifai katika jamii yangu. Nimepewa shilingi 300 ambayo ilikuwa kana kwamba ni tukano kwangu tena na aibu.
Sega Ward MCA Yusuf Hassan Bwana has however denied these claims, terming them as propaganda perpetrated by his opponents.
Hizo habari hizo za uzushi. Hizo habari zilipangwa toka jana. Shaona wakati wao hao waliokuja na habari hizo walikuwa jana wakileta watu hapo, lakini mimi sijawahi kuleta mtu hata mmoja na gari yangu. Mimi kwanza sifanyi kazi kama hiyo. Sijaonekana Kikoneni mimi hata siku moja, wala sijakwenda Kikoneni, wala sijachukua gari yangu nikiipeleka Kikoneni. Shaona? Ni madai ya urongo.
An audio clip obtained by KTN News also seemed to contain shocking statements allegedly made by the MCA on how he plans to get more votes in the August polls.
Nimekuwa Mombasa jana Likoni, nimekuwa Likoni, nimechukua tukutuku zote za Likoni, nimechukua pikipiki zote za Shimoni kuleta watu kuja kuandikisha hapa Vanga. Itakuwa haki hiyo.
Kwale County resident